Yes, ikiwa ni tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa, ni ile tarehe ambayo ilikuwa inatajwa kwamba tarehe ya group stage au makundi kwa maana ya ngazi ya vilabu, michuano mikubwa kabisa barani Afrika, kwamba ni siku gani group stage zitakwenda kupangwa. Siku ya leo ilikuwa ni siku rasmi ambayo group stage ndio imekwenda kupangwa rasmi. Sasa clubs zetu pendwa kwa maana ya Yanga na Simba siku ya leo zimekwenda kutajwa na kujua kwamba nani atakuwa mpinzani wake kwenye hatua ya group stage. Leo nipo na mchambuzi wangu wa zamu Elisha Anthony, anakwenda kutujulisha kwamba ni namna gani ambavyo yeye anaona ni kitu gani kitakwenda kutokea baada ya group stage kupangwa siku ya leo. Elisha Anthony, tuambie ni kitu gani ambacho unafikiri kitakwenda kutokea baada ya hatua ya makundi siku ya leo kupangwa pale nchini Misri, Cairo, makao makuu ya CAF.
Kabisa. Kwanza sikutegemea kama kutakuwa na kundi rahisi lolote lile kwa hivi vilabu vyetu viwili John, kwa sababu unajua okay sawa. Kwa sababu kama utakumbuka kila timu hapa mpaka imeingia kwenye hatua hii, maanake ni kwamba imeshapita either raundi mbili kabisa ama raundi moja, na amemtoa mtu ambaye ni wazi alikuwa na ubora wa aina yake. Kwa hiyo mechi zote zinaweza kuwa ngumu, lakini nimetazama haya makundi yote mawili, nadhani tukianzia na klabu bingwa of course kwa Young Africans, naona kuna ugumu wa aina yake kwa sababu unamzungumzia TP Mazembe ambaye sio yule ambaye alikuja hapa akapigwa nje ndani, kama unakumbuka. Ni timu ambayo imebadilika sana. Watu walifanya kila linalowezekana kuhakikisha wanairudisha timu kwenye mstari. Unaizungumzia TP Mazembe ambayo sasa hivi ipo kwenye mstari. Na nikwambie tu kama unakumbuka, hao ndio wamemtoa Red Arrows kwa jumla ya goli 4-1, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini pia unamzungumzia hapo Al Hilal ya Sudan, wengi watamkumbuka, ndio yule ambaye alikuwa anatishia kibarua cha Nabi kama unakumbuka kipindi fulani hapa msimu wa kwanza, yes, walimtoa Young Africans, lakini unamzungumzia MC Alger, wamewekeza sana.
Msimu wa kwanza kabisa Nabi amefika, yes. Yes.
Nitakupa mfano mdogo tu, Kipre Junior kutoka Azam yupo kule sasa hivi. Kwa unaona kabisa ni timu fulani ambazo zipo katika level nzuri ambayo huwezi ukawabeza. Lakini pia hata kihistoria nilikuwa najaribu kupitia pitia hapa, ni kweli kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimetoa ubingwa mara nyingi kwenye ligi zao za nyumbani kwa maana ya domestic league, lakini kwenye hilo nadhani wanaenda sambamba na Young Africans. Nadhani ndio mabingwa wa muda ama waliochukua mara nyingi zaidi kwenye ubingwa wa nyumbani. Kwa hilo wanaenda sambamba, lakini kwenye historia nyingine nadhani kwa Yanga kidogo wanaweza kuwa wanajikongoja kwa sababu namzungumzia Mazembe ambaye ni bingwa mara tano wa ile kombe. Mimi namkumbuka zaidi 2010 walitoa ubingwa, lakini pia wakaenda kucheza fainali ya kombe la dunia la vilabu dhidi ya Inter Milan kama unakumbuka.
Sahihi.
Ilikuwa ni timu fulani ya moto, lakini hapa baadaye wakaja wakapata changamoto na sasa hivi unaona ni timu fulani ambayo imerudi kwenye ramani. Lakini yote kwa yote nadhani Yanga waliliona hili mapema sana kabla hata haya makundi hayajapangwa, na ndio maana wakafanya ule usajili ambao wameufanya. Wamewasajili wachezaji wakubwa, wamehakikisha wachezaji wao wale key players wanabaki. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye kundi lao wanaweza kufika robo finali kama tu watazingatia, kwa sababu ukitoa hilo nadhani wana Mwarabu mmoja tu kwa maana yes, na kwa hivyo naona kabisa Yanga wana nafasi kubwa kwa sababu kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali kwamba tayari pia hata namna ya usajili wao ambao walikuwa wameufanya John, ni timu ambayo ilikuwa imefocus na mbele kwa pesa nyingi, lakini pia ukavunja mkataba mwingine kwa mchezaji mwingine kwa pesa nyingi zaidi, namzungumzia mtu kama Prince Dube. Ukakusanya hizo pesa zote, maana ni kwamba hii timu ilikuwa haifocus na ligi ya nyumbani peke yake wala kombe la TFF peke yake. Ni wazi pia ilikuwa ina focus na huku, na una focus huku vipi? Maana ni kwamba lazima ufike mbali zaidi. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho Simba Sports Club ni timu ambayo timu mpya of course, asilimia karibu 90 ya wachezaji ni wapya, benchi la ufundi ni jipya vile vile, lakini wachezaji wanajua namna ambavyo historia ya Simba ipo kwenye hii michuano, na ndio maana hata kwao kulikuwa na ugumu kuingia kwenye hatua ya makundi, lakini unaona wachezaji walivyoja jasho wakapambana kuhakikisha timu imeingia makundi, na imeingia makundi. Of course wanakutana na Waarabu, hawana historia nzuri sana wakiwa kwenye ardhi ya Uarabuni kule, lakini yote kwa yote kwa aina ya kujitoa mpaka wachezaji wameonesha jinsi uthubutu wa mwalimu ulivyo. Unajua mwalimu Fadlu Davids hana historia kubwa sana na soka la Afrika, lakini unaona ni mwalimu ambaye ana kitu anakitaka, yani anakitaka kutengeneza legacy yake naye kwenye soka. Anatengeneza vipi? Ndio kwa kuwa na timu kama Simba kuhakikisha unaifikisha katika sehemu ya mbali zaidi. Na ndio nature ya walimu wengi wa South Africa, wanataka wapate timu za kuanzia hivyo hivyo, anapanda hatua kwa hatua, mwisho wa siku naye anakuja kutajwa kama mmoja kati ya makocha wakubwa kabisa kama kina Pitso Mosimane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini Simba nao pia wanao nafasi ya kuweza kufika mbali zaidi, ukizingatia pia wao wametoka kwenye poti A, yani poti ile ya kwanza kabisa, kwa hata timu ambazo wamepangwa nazo Sfaxien ya Tunisia, lakini pia Constantine ya Algeria, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Tunaona kabisa ni timu fulani ambazo Simba na Bravos, wale Bravos walimtoa Coastal Union kama unawakumbuka.
Pamoja na Bravo kutoka Angola. Yes, of course, yeah.
Yes, kwa unaona kabisa ni timu ambazo anazimudu Simba Sports.
Tutarajie nini sasa baada ya group stage kupangwa? Tunaamini kwamba timu zetu zitatoboa?
Mimi naamini timu zetu zitatoboa kwa hiki ambacho nimekizungumza John, kwa maana ya kwamba uwekezaji wa hizi timu ambazo wameufanya, lakini pia uthubutu ambao timu zinaonesha. Ujue sasa hivi kumekuwa kama kuna mashindano baina ya hizi timu mbili.
Yes.
Kwa maana ya kwamba kila mmoja anataka afike hatua ya mbali zaidi ya mwenzie. Hicho ni kitu cha kwanza pia ambacho kinaweza kikachagiza timu zikafanya vizuri, lakini kuna goli la mama lipo. Unaona mpaka timu zilikuwa zinalaumiwa hapa kwamba kwenye ligi timu inashinda goli moja moja, lakini kwenye klabu bingwa aggregate inasoma 10. Kwa hiyo unaona kabisa ukiwa kwenye ligi ya mabingwa kuna namna ambavyo wachezaji pia wanaongeza kujituma, si tu kwa goli la mama peke yake, lakini hata vile ambavyo wao wenyewe wanataka kujiuza, nikiwa namaanisha kwamba wanataka kuonekana ili vilabu vingine vikubwa zaidi viweze kuwaona, kwa sababu hapa ndipo ambapo wanaweza wakaonekana zaidi kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika.
Asante sana Elisha, nakushukuru.
Bwana, shukrani sana.
Hii ilikuwa ni tathmini fupi ya mchambuzi wangu wa zamu Bwana Elisha Anthony. Ametoa maoni yake kuhusu Yanga na Simba baada ya group stage kupangwa siku ya leo. Yeye kwa maoni yake anaamini kwamba Yanga na Simba zitatoboa kuelekea hatua inayofuata. Wewe mpendwa mtazamaji wa Dream Media, nini maoni yako? Dondosha komenti yako, subscribe kwenye Dream Media pale. Tujue nini maoni yako na utuambie unafikiri Young Africans atafika hatua gani, lakini pia Simba atafika hatua gani kwenye michuano ya Confederation Cup, huku Young Africans kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.